Namshukuru Mola.
Labda khutba leo mashallah tumepata mengi kuhusu urafiki, labda na pia unaweza kuongezea moja mbili tatu. Karibu shekhe.
Kwa kweli kijana wetu hutuba yake sahihi kabisa. Wa vijana leo wengi wamepotea, wamefata mkumbo wa kizungu, mkumbo wa dini wameweka chini ya miguu. Lakini kutokana na nini? Na huyo huyo urafiki. Sasa huyo urafiki mbaya unamtuma mtu kupotea na kuharibikiwa.
Allah anasema wa yauma ya'addu adh-dhalim ala yadayhi, na siku ambayo madhalim yeyote yule ambaye ilikuwa ni dhalim katika mgongo wa ardhi atauma meno mkono wake kwa hasira akisema ya laitani, ule wangu, akilia kwa hasara iliyokuwa kubwa sana, ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, laiti ningelijua, laiti ningelijua, ningelifata njia moja au ningelishika njia moja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi bihikmatihi ja'ala ad-dunya dara al-amal wa ja'ala al-akhirata makana al-hisab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina Mustafa Muhammadin Wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumil ba'th wa ba'd. Shukrani njema kamilifu zinamstahiki Allah tabaraka wa taala. Shukrani zenye kupendeza zaidi zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye katika hikma zake na utukufu wa fikra zake na kwa mapenzi yake alipata kuifanya dunia hii kuwa ni nyumba ya matendo. Na huyo huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake, kwa upendo wake, kwa maamuzi yake akapata kuifanya akhera kuwa ni nafasi kuu ya kuweza kuwafanyia hisabu viumbe zake. Ndugu zangu Islam, ninashahidia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia ninashahidia kwamba wake Mtume Muhammadin, huruma na msamaha vya Allah viwe juu yake, ni mja wake pia na ni mtume wake. Ikhwatul kiram, ndugu watukufu, ndugu waheshimiwa, kama la yakhfa alaikum, kama gisi haikufichameni, ni jambo ambalo lisilopingika katika maisha ambayo tunayoishi katika mgongo huu wa ardhi, ya kwamba wengi miongoni mwetu na si miongoni mwetu, ni kama sote kiujumla, kila mmoja anajitahidi kutumika kadri yawezavyo, anajitahidi kujitolea nguvu yake kwa kiasi yawezacho, anajitahidi kulifanyia jambo lake mambo yaliyokuwa mazuri ili liweze kutokana na ubora uliokuwa mkubwa wa hali ya juu katika kuyatengeneza maisha yake. Hakuna yeyote miongoni mwetu isipokuwa anataka ishi maisha yaliyokuwa mazuri. Hakuna yeyote miongoni mwetu isipokuwa anahitaji kumiliki nyumba iliyokuwa nzuri. Hakuna yeyote miongoni mwetu isipokuwa anataka kumiliki mke aliyekuwa bora, mke mzuri. Hakuna yeyote miongoni mwetu isipokuwa utamkuta anahitaji kumiliki kizazi kilicho bora. Hakuna yeyote miongoni mwetu isipokuwa utamkutana akiwa na shida iliyokuwa kubwa ya kuishi maisha ya furaha katika mgongo wa ardhi. Lakini je, tumekwisha kaa tukajichunguza na kuweza kulitazama jambo hili kwa kina, ya kwamba katika yote haya ambayo ninatarajia kuyafikia na kuweza kuyapata japo ni ya kidunia, umeshawahi kukaa ukachunguza kirafiki ambacho ulicho nacho ya kwamba ni kirafiki bora? Kwa sababu hakuna yote miongoni mwetu isipokuwa anahitaji kuwapata watu wa karibu walio bora, watu wazuri, watu ambao watakuwa ni sehemu yake sahihi yeye kuweza kukimbilia pindi ambapo atakapofikiwa na matatizo, sehemu ambayo atawafanza wao kuwa ndo tegemezi likubwa sana kwa kuweza kuwafuata pindi ambapo atakapokuwa na shida. Hao ni marafiki na pia ni ndugu wa karibu. Je, tumekwisha kaa tukajichunguza vizuri na kuwachunguza wale ambao ni marafiki zetu? Tunadai ya kwamba wao kama hawajalala si hatuwezi kulala. Tunadai ya kwamba ikiwa hawana furaha na sisi hatutokuwa na furaha. Tumeshakaa tukawatazama kwa umakini tukagundua ni marafiki gani. Tumeshawachunguza marafiki ambao tulionao tukagundua ni watu ambao tukifa leo tukifa kesho itakuwa ni sababu ya sisi kuingia peponi kutokana ni ya miongozo ambayo wanatuongoza, ama itakuwa ni sababu ya sisi kuingia motoni kutokana na maelekezo ambayo wanatupatia. Hili ni swali ambalo kila mmoja analazimika kuweza kujiuliza nafsi yake kuhusu marafiki ambao anaodili nao siku na mchana. Marafiki ambao tulionao ni wale marafiki ambao ukitembea nao hata barabarani ukionekana nao moja kwa moja unasifika na kupambika kwa sifa iliyo bora kama walionayo, au ni tofauti na hapo. Hili ni jambo ambalo lazima kila mmoja aweze kulitazama kwa umakini. Fikiria vizuri kijana mwenzangu, fikiria vizuri baba yangu, fikiria vizuri dada yangu, fikiria vizuri mama yangu. Rafiki ambaye uliye naye, rafiki ambaye ulimfanya kuwa ni mtu wa karibu, rafiki ambaye uliyemchukua ya kwamba ni kama ndugu ambaye akitindikiwa kimaisha una uwezo wa kumsaidia, utamsaidia. Ni rafiki ambaye anakupatia miongozo ya wewe kuelekeza kuijua dini yako, kumjua Allah, kumjua mtume wake, kuipata njia rahisi ya kwenda peponi, au ni marafiki ambao wapo kinyume na sifa hizi? Kwa sababu kama ninagusia katika jambo la urafiki ni kwa sababu gani? Lianna almusibata alkathir min alshababi warrijali walfatayati wannisai Rubbama tarbituhum alaqatan sadaqa min unasin ashrar. Kwa kuwa ukija kuchunguza mara nyingi sana, kuanzia kwa vijana, ukienda katika wakubwa ambao ni kina baba, ukienda katika mabinti ambao ni dada zetu, ukienda katika wanawake ambao ni mama zetu, ukija kuwatazama kwa umakini utakutana wameunganishwa na mahusiano ya kirafiki na watu ambao ni wabaya, unasun ashrar, watu washari. Na hili ni jambo ambalo limekithiri sana katika zama zetu hizi, na ndiyo maana utakutana wengi wamepata kuharibika, wengi walishindwa kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, walishindwa kutekeleza sala tano kutokana na marafiki ambao walishikamana nao, walishindwa kuweza kuyafanza mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaamrisha waweze kuyatekeleza kutokana na kirafiki ambacho walishikamana nacho. Kwa hivyo wengi miongoni mwa watu hawa ambao tuliwazungumza hapa utakutana wameunganishwa na mahusiano ya kirafiki na watu ambao si watu wazuri, ni watu wa shari. Unasun sayyiin, watu wabaya. Khadbalakum, ndugu zangu Islam, inakubidi mkae mkizingatia kwamba urafiki una taathiri iliyokuwa kubwa sana katika moyo wa kila mtu na katika tabia yake na katika mazingira yake. Mtu ukiwa na rafiki ambaye ni mzuri, hata kama utakuwa mbaya kiasi gani, ikiwa utaishi naye kwa muda mrefu sana, basi ni lazima itafikia siku tu na wewe utaanza kubadilika. Japo kuna mambo fulani ambayo unaweza ukayafanza yakawa yako tofauti na yale ambayo anayafanza yule, ila hutoyafanza kama gisi ungeliyafanza pindi ambapo ungekutana na muovu mwenzako. Kwa hivyo kirafiki, vijana wenzangu, kina baba ambao ni baba zetu na wakubwa zetu, kina mama, kina dada, kirafiki jameni, kirafiki. Kirafiki ni kitu ambacho kina taathiri iliyokuwa kubwa sana katika nafsi ya mtu. Ndiyo maana wanasema kila siku, ukitembea na muuza marashi lazima na wewe nguo yako itanukia marashi hata kama hujayauza. Kirafiki, unaweza ukatembea na mtu muovu, mtu ambaye anasifika kwa sifa mbaya, mtu ambaye asiyeaminika kwa uaminifu kunako mgongo huu wa ardhi. Kutokana na wewe tu tendo lako la kutembea naye, basi moja kwa moja ukasifika na sifa iliyo mbaya kama jinsi anavyosifika nayo yule ambaye unatembea naye. Wa bilaks, unapotembea na mtu bora, mtu mwema, mtu ambaye anasifika kwa sifa zilizo nzuri, mtu ambaye kila akipita mbele ya watu wote wale wanasema alhamdulillah, mashallah fulani, alhamdulillah, kijana yuko vizuri, au binti yuko vizuri, au mzee fulani yupo vizuri, au mwana mama yupo vizuri. Basi ukitembea na watu hawa lazima utasifika kwa sifa zilizo bora kama walizonazo. Kwa hivyo tujitahadhari kabisa kuwa na kirafiki na watu hawa. Wengi miongoni mwa watu utawakutana wakiunga kirafiki na unasun mugrimina, watu waovu. Hususan hapa nagusia sana vijana wa kiume na vijana wa kike. Leo kuna vijana ambao mashallah walikuja katika maadili mazuri, maadili ya dini, tabia zilizo bora ndizo ambazo wazazi wao waliwafundisha majumbani kwao, lakini baada ya kukua tu, baada ya kuanza kuona ulimwengu na kuanza kuwatambua watu vizuri na kuanza kuacha kutoka majumbani, kujimiliki wenyewe na kushikamana na kirafiki kibaya, moja kwa moja ilionekana kwamba ni sababu kubwa ya watu hawa kuweza kuharibika. Kirafiki hicho, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo wengi unakutana wanakutanishwa na mahusiano ya kirafiki na watu ambao ni unasun a'daullah, watu ambao ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, watu ambao hawaridhiwi na Allah subhanahu wa ta'ala, watu ambao wanaishi wakiwa katika hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini unamkuta mtu anajiita kwamba ni Muislamu na anakaa kidili na watu hawa, akitembea na watu hawa, ukimnasihi na kumuongoza ya kwamba watu unaofanya nao kirafiki, watu unaozoeana nao, watu unaotembea nao si watu sahihi wa kutembea na wewe, mtu anakujibu na kuambia kwamba tabia yao ni ya kwao, hawawezi wakanibadilisha chochote mimi. Kirafiki ni kitu ambacho kina taathir iliyokuwa kubwa sana katika moyo wa kila mtu na katika tabia ya kila mtu. Kwa hivyo ni lazima kila mmoja aweze kulichunguza kundi la watu ambao anaodili nao. Na kutokana na jambo hili Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akapata kuzungumza katika hadithi ya Abi Huraira akisema ya kwamba almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, dini ya mmoja wenu au dini ya mtu yoyote ipo juu ya rafiki yake. Kwa hivyo au basi mmoja wenu alazimika kutazama ni yupi wa kumfanya rafiki. Tazama Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anachukua dini anaiweka kwa rafiki, kwa sababu anaamini ya kwamba rafiki kuna wakati anakuwa na pasenti kubwa za kumwongoza mtu kuliko hata gisi angeongozwa na mzazi wake. Rafiki ana uwezo wa kumpoteza mtu kuliko gisi angejipoteza mwenyewe kwa nafsi yake. Huyo ni rafiki. Ndiyo maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akatuzungumzia na kutuambia kwamba dini ya mtu ipo kwa rafiki yake, basi mmoja wenu alazimika kutazama ni yupi wa kumfanya rafiki. Sasa tukikaa chini tuweze kujifikiria kwa umakini, marafiki ambao tulionao, marafiki ambao tunasaidizana nao, marafiki ambao hawalali mpaka tumelala, marafiki ambao hatulali mpaka wamelala, marafiki ambao shida zao ni shida zetu, shida zetu ni shida zao, ni marafiki ambao kesho tukisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, miongozo waliotupatia sisi itakuwa ni miongozo ya kutupeleka peponi au itakuwa ni miongozo ya kutupeleka motoni. Hili ndio jambo ambalo walazimika kujifikiria, na jibu utakalolitoa hapa ndipo utakapogundua ya kwamba kirafiki ambacho unacho ni kizuri aidha ni kibaya, na ikishakuwa ni kibaya basi unao lazima kadri iwezekanavyo uweze kuachana na kirafiki hicho, na ikishakuwa ni kizuri basi walazimika kuweza kuendelea na kirafiki hicho, kwa sababu katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pindi alipokuwa akizungumzia watu aina saba ambao watakaokuwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la dhilla illa dhilluh, siku ambapo hapatokuwa kivuli chochote isipokuwa ni kivuli cha Allah tabaraka wa ta'ala, siku ambapo hali itakuwa ni nzito, hali itakuwa si ya kawaida kwa wale ambao waliomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambapo jua hili tunaloliona litashushwa na kutuadhibu. Kwa hivyo ambao watakaonusurika kutokana na adhabu hii ni watu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallama katika watu ambao walikuwa wakiwazungumzia wataipata nafasi na fursa ya kuwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nafasi alisema warajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, na watu wawili ambao kwa ajili ya Allah walipendana, kwa ajili ya Allah wakawa kitu kimoja, na kwa ajili ya huyo huyo Allah wakaamua kuachana. Una ulazima kuachana na kirafiki ambacho unachojua kwamba kirafiki hichi mimi hakinipatii sifa nzuri mtaani, kirafiki hichi nikifa leo nikifa kesho, kikija katika kilio changu mimi nitasemwa kwa sifa zilizo mbovu. Unalazimika kuweza kuachana na kirafiki hicho, hata awe ni nani ambaye anakuelekeza katika mabaya, walazimika kuachana naye mtu huyo ili kuepukana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kirafiki, ndugu zangu Waislamu, sasa kad tadumu hadhihi alalaqa fi dunya, huenda mahusiano haya ambayo mnayo ya kirafiki nyinyi, baada ya kuambiwa ya kwamba kirafiki kibaya ni njia ya kumpeleka mtu katika moto, kwa sababu mtu utayafanza mambo machafu mengi sana kwa kupewa nguvu na hichi kirafiki. Kwa hivyo katika kuokoka, achana na kirafiki hicho, uweze kushikamana na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ukaachana na kitu kama hichi kwa kudai nguvu ya kirafiki, kwa kudai ubest, ule ufriend ambao ulionao kati yako wewe na rafiki yako. Urafiki wenu huu huenda ukadumu fi dunia, katika mgongo huu wa ardhi, mkaendelea mkiyafanya maovu, mkaendelea mkiyafanya machafu, mkaendelea mkimkosesha Allah, mkaendelea mkimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, mkaendelea mkizivunja sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, mkaendelea mkikanusha ambayo aliyokuja nayo mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Lakini hatman yauma alqiyamati tanqati', lazima siku ya kiyama urafiki huu utakuja kukatika, urafiki huu utakuja kubadilika, urafiki huu utakuja kuwa ni tofauti na ule urafiki ambao watu waliishi nao katika mgongo wa ardhi, ukawapelekea wenyewe kutokutambua Allah aliamrisha nini, Allah alikataza nini. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama Alikuja na mafunzo gani, alitufundisha nini na alitukataza nini. Urafiki huu siku ya Kiyama utakuja kubadilika na kuwa katika ilhali nyingine ambayo hakuna yote atakayoipenda. Wa hadha huwa alladhi ahbabna an nudhakkirahu, na jambo hili ndio jambo ambalo tumependelea tuweze kulikumbusha ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ukikutana sehemu kubwa ya ufisadi ambao unaodhihirika katika ardhi mara nyingi sana husababishwa na tumakundi twa kirafiki rafiki. Utamsikia huyu mtu yuko na huyu, huyu yuko na huyu. Likitokea jambo baya kwa huyu, unamsikia fulani hakosi katika majina yatakayotajwa. Likitokea jambo baya kwa huyu, hayakosekani majina ya watu fulani ambao watakaotajwa na ambao wote wanajiita ni Waislamu. Kutokana na kirafiki kikawapelekea wao kutokujua Allah Subhanahu wa Ta'ala katufundisha nini, Mtume alizungumza nini kuhusiana na kirafiki. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wacha tutakuja kuona man humul asdiqa alladhina yatahawaluna yawma alqiyama ila ashaddi al'ada, marafiki ambao katika mgongo wa ardhi walidumu katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, marafiki ambao walikuwa ni wenye kuelekezana katika mambo ya kumkasirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu kwa masikitiko makubwa siku hiyo ya Kiyama watabadilika na kuwa maadui waliokuwa wakubwa sana. Urafiki duniani mbele ya Allah utakuja kuwa ni uadui ambao si wa kawaida. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutusalimisha na mazito kama haya. Uqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendee mbora wa viumbe si mwingine mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na mashabaze na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Nasi tunamwomba Allah atujalie tu miongoni mwao, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu Waislamu, wacha tuwaone watu gani ambao walikuwa ni marafiki sana duniani, walikuwa ni watu ambao hawanyimani chochote kile ambacho walichonacho, walipendana zaidi. Lakini kwa masikitiko ni kwamba mapenzi hayo walipendana kwa sababu ya dunia, walipendana na kushirikiana na kuwa kitu kimoja kwa sababu ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuone jinsi gani watakavyobadilika na kuwa maadui wakubwa sana mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuone jinsi gani watakavyokataana mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukanushana mbalimbali kabisa, kana kwamba hawakuwahi kuwa na urafiki wowote. Kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika suratu Zukhruf, sura ya 43 aya ya 67. Allah anasema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Allahu akbar. Msikie Allah Subhanahu wa Ta'ala analisisitiza na kulizungumza wazi na kulitangaza kwamba ni zinduo likubwa sana, ni zinduo muhimu kwa kila yeyote yule ambaye anayejua kwamba rafiki yake ambaye aliwekeza mapenzi kwake ni rafiki ambaye humuongoza katika mabaya, humuongoza katika machafu, humuongoza katika maasiya. Allah anasema marafiki ambao walipendana katika mgongo wa ardhi, wakashikamana katika mgongo wa ardhi, wakawa kitu kimoja katika mgongo wa ardhi ili kunikasirikisha mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, siku ya Kiyama watakuwa ni maadui wakubwa wao kwa wao, isipokuwa ni wacha Mungu, wale watu ambao Mtume alizungumza kuwa walipendana kwa ajili ya Allah, wakawa kitu kimoja kwa ajili ya Allah, na kwa ajili ya huyo huyo Allah Wakawa tayari kumaliza urafiki na kuamua kila mmoja aweze kuchukua maisha yake, ili mradi tu akitekeleza kauli yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe yeyote yule katika kumuasi muumba. Alikubali kuachana na rafiki yake, alikubali kutengana na rafiki yake baada ya kugundua ya kwamba rafiki ambaye aliye naye si rafiki mzuri, si rafiki bora, si rafiki wa kumwelekeza katika mema. Huyu ndiye ambaye atakayesalimika. Ama wale ambao waliohisi ya kwamba hakuna chochote kile ambacho kitakachowadhuru na kuweza kuangalia na urafiki ambao haumridhishi Allah, hauna picha iliyokuwa nzuri katika jamii, siku hiyo watakuwa ni marafiki ambao kana kwamba hawakuweko marafiki. Utakuwa ni uadui uliokuwa mkubwa kati yao. Illa almuttaqin, isipokuwa wacha Mungu, wale ambao walimwogopa Allah, wale ambao hawakuwa tayari kumshirikisha Allah, wale ambao hawakuwa tayari kumuasi Allah eti kisa jina rafiki. Kwa ajili ya Allah walikubali kuachana, na kwa ajili ya Allah walikuwa kitu kimoja. Vijana, aina tadhhabun? Vijana mnakwenda wapi? Vijana mnaelekea wapi? Hivi ni vijana wangapi ambao mna makundi ya kifedhuli? Ni vijana wangapi ambao mna makundi ambayo hayaridhishi Allah subhanahu wa ta'ala? Ukitazama makundi ya wavuta bangi ni vijana, ukitazama makundi ya walevi ni vijana, ukitazama makundi ya watu wavaa makaptula barabarani mpaka masokoni ni vijana, ukitazama makundi ya watu ambao wana ushawishi mkubwa wa uharamu katika mgongo wa ardhi ni vijana, ukitazama kundi likubwa ambalo lina watu ambao wanasifika kwa uzinifu ni vijana. Haya ni makundi gani? Kwa ajili ya Allah kuweni tayari kuachana na vitu kama hivi. Kwa ajili ya Allah, muache rafiki yako aendelee kuyafanza mambo ambayo amridhishe Allah, lakini kwa ajili yake Allah achana naye, achana naye. Huenda Allah akakupatia rafiki aliye bora kuliko huyo ambaye ulimwacha kwa ajili yake. Ni wangapi ambao tunashikamana na tabia ambazo hatukuwa nazo sisi, tunafata mambo ambayo tulikuwa hatusifiki nayo sisi kwa sababu ya kirafiki ambacho tulikifuata, kirafiki ambacho tulikiegemea, kirafiki ambacho tulikipatia nguvu yetu, tukipatia roho zetu, tukipatia fikra zetu, tukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, tukasahau maamrisho ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aina tadhhabun, mnakwenda wapi? Huu rafiki ambao unaowakutanisha katika kumuasi Allah, urafiki ambao unawakutanisha nini kwa ajili ya kumkasirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, siku hiyo wallahi mtakuwa ni maadui wakubwa, maadui ambao hakuna adui ambaye atakuwa ni wa mfano wenu nyinyi wawili ambao mlihisi ya kwamba ubesti wenu hapa duniani itakuwa ni sababu ya kuwaingiza katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kauli ya kwanza Allah anathibitisha, anasema ya kwamba al-akhillau, marafiki vipenzi ambao walishikamana katika mgongo wa ardhi kunako swala zima la kuniasi mimi Allah, swala zima la kunichukiza mimi Allah, kuvuka mipaka mpaka sheria zangu wakaziacha kwa sababu ya urafiki ambao walionao, siku hiyo watakuwa ni maadui wakubwa, illa almuttaqin, isipokuwa wacha Mungu, wale ambao waliishi katika sheria za Allah, walijua Allah aliamrisha nini tunafuata, Allah alikataza nini tunaacha, Mtume alifundisha nini wacha tujifunze na sisi tuweze kumuigia, Mtume alikanusha nini wacha tuache. Vijana, nagusia sana swala la vijana kwa sababu wazee wengi mara nyingi sana ukiwakutana katika makundi yao ni mara kidogo kweli kuwakutana wanazungumza vitu ambavyo vijana wengi walikuwa wanazungumza. Sisi tunajiona ya kwamba bado miili yetu inafanya kazi, nguvu tunazo, kila kitu tuna uwezo wa kukifanya, na ndiyo maana tunashawishika na kuweza kuwashawishi wengine kuweza kuyafanya maasi, na tunajiita mpaka majina. Leo kuna vijana ambao wana kundi lao kabisa, kundi la ufedhuli, na majina wanajiita. Unamsikia huyu anajiita hivi, huyu anajiita hivi, alafu wana kundi lao ambalo likitajwa unasikia hawa ni watu fulani. Na ndio hivyo hivyo, akitokea mmoja wao kafanya vurugu, kafanya fujo, kawakosea watu wa adabu, kawaingilia watu katika haki zao, wote wanakwenda kundi zima kwenda kumsapoti ndugu yao katika machafu na mabaya ambayo yanajaribu jamii. Siku hiyo msipoachana na jambo hili, mtakuwa ni maadui waliokuwa kubwa sana mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kauli ya kwanza hiyo, Allah anakuthibitisheni ya kwamba pendaneni jinsi mnajisikia, fataneni jinsi mnajisikia, ni asini mimi Allah jinsi Mnajisikia, nikasirikisheni mimi Allah jinsi mnavyojisikia, lakini itafikia siku mtakuwa ni maadui waliokuwa wakubwa sana mbele zangu ya siku ya Kiyama. Kauli ya kwanza hiyo. Kauli yake ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala azungumza katika Qur'ani na kueleza kuhusu suala zima la urafiki ambao haukuwa na faida katika mgongo wa ardhi, urafiki ambao watu walishikamana nao na kuhisia kwamba itakuwa ni sababu ya wenyewe kupata majina yaliyokuwa makubwa hapa duniani na kuyapata majina yaliyokuwa makubwa mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa yawma ya'addu adh-dhalim ala yadayhi, na siku ambayo madhalim, yeyote yule ambaye alikuwa ni dhalim katika mgongo wa ardhi, atauma meno mkono wake kwa hasira akisema ya laitani, ule wangu, akilia kwa hasara iliyokuwa kubwa sana, ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, laiti ningelijua, laiti ningelijua, ningelifata njia moja au ningelishika njia moja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aliwajia Mtume na kuwaelekeza, rafiki bora ni huyu, rafiki bora ni mwenye kuendesha katika misingi iliyo kadhaa, na rafiki mbaya ni rafiki mwenye kuongoza hivi, mwenye kupeleka huku, akakutofautishia. Na mwenyewe una akili, unayaona kabisa kwamba rafiki uliye naye ni rafiki ambaye anastahiki au hastahiki. Kwa hivyo siku ya Kiyama utaipiga fujo na kulia kilio kikubwa sana na kusema ya kwamba laiti ningelijua mimi nisingelifanya urafiki na yeyote yule, ningelifuata njia ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ole wangu. Allah anathibitisha katika Qur'ani ndani ya Suratul Furqan, anasema mwanadamu ataipiga fujo na kulia kilio kikubwa na kusema ya kwamba ole wangu, laiti nisingelimfanya fulani kuwa ni rafiki yangu kipenzi mimi, nisingelimfanya fulani kuwa ni rafiki yangu wa karibu. Leo ni wangapi ambao tunamuasi Allah waziwazi na tunasaidiwa na marafiki zetu? Yani mtu ameshafanya jambo ambalo likiresir tu anamuasi Allah, anaona kwamba sina gisi ya kupata msaada, nende kwa nani? Acha nende kwa fulani fulani, mimi leo ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Usijali, nitakusaidia. Anasaidiwa na mwenzake na anapata nguvu ya kutekeleza yale maasi, lakini siku ya Kiyama ataipiga fujo na kusema kwamba laiti nisingelimfanya fulani. Na hapa Allah anatumia jina fulani kwa sababu siku hiyo ya Kiyama kila mtu atalitaja jina la mtu ambaye alimpoteza na kumwendesha katika mambo yaliyokuwa mabaya. Yule fulani ambaye anayekuelekeza wewe kuweza kujua jinsi gani ya kuvuta bangi, yule fulani ambaye anayekuelekeza wewe kuweza kujua jinsi gani ya kunyanyua chupa la pombe, yule fulani anayekuelekeza wewe kuweza kujua jinsi gani ya kuwalaghai mabinti wa watu na kuwaharibu, huyo utamzungumza jina lake wazi wazi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujutia majuto yaliyoko makubwa sana, kusema kwamba ningelijua nisingelimfanya huyo kuwa rafiki yangu. Utasema laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, kwa hakika amenipoteza na alipoteza upotofu uliokuwa mkubwa na kuniweka mbali mpaka nikasahau ukumbusho wa Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, baada ya venyewe kunijia. Amenipoteza mimi nikasahau ukumbusho baada ya ukumbusho kunijia. Hivi ni mara ngapi mnanasihiwa na viongozi na kuambiwa ya kwamba tabia kadhaa, tabia kadhaa si tabia nzuri ambazo anafaa kusifika nazo mtoto wa Kiislamu, lakini bado mnaendelea. Ni mara ngapi mmeshanasihiwa kina dada na kina mama kwamba mambo kadhaa hayastahiki kuweza kufanywa na mwanamama wa Kiislamu aidha mwanadada wa Kiislamu? Pamoja na yote mnasikia, lakini bado tu mngali mnaendelea katika mambo hayo. Na yote hayo ni kutokana na nini? Ni ile mtu anakaa baada ya kupata nasaha anawaza, sasa mimi mmoja ndo niache, mbona fulani anaacha, mbona fulani hajaacha, mbona fulani hajaacha, mbona fulani hajaacha, mimi tu. Hiyo ni Ibilisi anakumathilishia kuonyesha kwamba jambo ambalo unalokatazwa si jambo unalifanza peke yako, na wengine bado wanafanza. Huyu shaitani huyu ni bari, yuko mbali na wewe kabisa. Utakapomuasi Allah na kudai ya kwamba Utamsingizia huyu. Aidha utakapoanguka katika maasi na kudai ya kwamba sheitani ndiye ambaye alikuelekeza huko, utakuwa unamsemea uongo, kwa sababu yeye anakuonyesha njia, lakini hakufosi kufanza kitu, anakuonyesha tupita huku, mwenyewe ukipita shauri yako, na usipopita hakuna chochote kile ambacho kitakachokusibu. Kwa hivyo wenyewe tunakwenda kwa nafsi zetu na tunalainishwa na wale ambao tuliwafanza kwamba ndio watu wetu wa karibu. Leo imefikia kipindi ambako mtu washauri wake wakubwa ambao ana uwezo wa kuwasikiza na kufata kile ambacho wamemshauri ni watu baki, watu wa kundi lake. Akiwa na jambo lake lolote lile anawafata, jameni, limenitokea hivi na hivi, nifanyeje? Fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Ukitazama ushauri ambao anaoshauriwa ni ushauri ambao haumridhishi Allah tabaraka wa taala. Lakini yote tunafanza kwa sababu ya marafiki. Lakini tujue kwamba siku ya kiyama urafiki huu ambao unaokuwa ni chanzo cha siku muasi Allah utakuwa ni urafiki ambao utageuka kuwa ni uadui uliokuwa mkubwa mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ataipiga kelele kwa majuto yaliyokuwa makubwa na kusema kwamba laiti ningelijua nisingelimfanya fulani kuwa rafiki yangu kipenzi, amenipoteza mpaka nikawa nimefikia kusahau ukumbusho baada ya kulijia. Wallahi ndugu zangu Islam, lazima, lazima tunawajibika, tutake tusitaki, tutazame kirafiki ambacho tulichonacho. Ikiwa ni kirafiki ambacho kinatuongoza katika mazuri, basi tuwajibika kukifuata, na ikiwa ni kirafiki ambacho kinatuongoza katika mabaya, wallahi tunalazimika kuachana na kirafiki hicho, kwa sababu mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala huyu hatojitetea kwa madhambi ambayo aliyafanza eti kwa sababu ya huyu, lakini nafsi yako itakuwa ni nafasi kubwa sana wewe kuweza kupata majuto kwa kutokana na gisi ulifuata ushauri wake ukashindwa kujua Mungu alisema nini, Mtume aliamrisha nini. Hiyo ni kauli ya pili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia kuhusiana na swala zima la urafiki. Aya zipo nyingi ndani ya Qur'ani. Allah anawaonyesha wanadamu ya kwamba jameni, ikiwa mtakengeuka maamrisho yangu mimi, mkaamua kuniasi mimi waziwazi mpaka mafichoni, kutokana na ushauri ambao mnaupewa na marafiki, kutokana na muongozo ambao mnaupewa na marafiki, kutokana na vile ambavyo mmeelekezwa na kufundishwa na marafiki ambao mmewafanza kuwa wa karibu yenu kuliko mimi Allah, basi siku ya kiyama adhabu itakayokuwa si ya kawaida kwenu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujumuisha na kutuweka karibu na watu wema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة المبشرين بالجنة ونحن منهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر الأعداء أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروا على نعمه الجليلة يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa RAIS TV Nurul Islam, alhamdulillah, almar'u ala dini khalili. Hadithi hii inamgusa kila mtu mashallah. Kwanza kabisa kabla ya kwenda mbele, tunakuomba subscribe kisha na like na comment ili uwe wa kwanza kupatapata vitu ambavyo RAIS TV nakuletea. Ndugu Muislamu, hutuba nzuri sana hii, hutuba ambayo imemgusa kila mtu alhamdulillah. Kikubwa tu tumuombe Allah tujalie ikhlas na tufuatie mwelekezo wa hutuba. Mbele kidogo hapa tuna baadhi ya vijana lazima tuwahoji. Sheikh, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu na rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, hujambo?
Jambo, alhamdulillah.
Labda hutuba umefuata mwanzo mpaka mwisho. Kwanza jina nani? Jina yako nani?
Jina langu Rashidi.
Bwana Rashidi, hutuba imegusia nini?
Hutuba imenusia kuhusu marafiki wabaya na marafiki ambao wanakushauri ushauri mbaya Kwa sababu unakuwa unaikaa kwenye kundi, mara nyingi unakutana na kundi zenyewe zinakupeleka pabaya kuliko utafute kundi ambayo zinakufundisha kuhusu mambo ya Uislamu. Hey. Sijui mimi kwa sababu mimi urafiki nimeshausikia, kwa sababu nilikuwa na rafiki wengi sana. Marafiki wengi kuna wenye wananipeleka namna, naona kwa hotuba ya leo imenizidisha kipimo kwa vile ambayo nilikuwa najiwaza mimi akili yangu.
Alhamdulillah, Bwana Rashid Allah kulipe kheri. Bila shaka hapa mbele pia tuna baadhi ya wengine hapa tunawafuata ili tuwahoji kama kawaida. Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kijana hujambo?
Jambo.
Hebu jina lako nani bwana?
Jina langu Isa.
Bwana Isa, hutuba leo imehusu nini leo?
Hutuba ya leo ilizungumza kuhusu marafiki.
Naam.
Wale marafiki ambayo tunaandana nao na kwa jikuta sio kuliko tuelekezane mambo ya kumwabudu Allah, tunaelekeza mambo ya kidunia.
Naam. Ni ukweli.
Kwa hiyo hutuba ya leo ilikuwa nzuri sana.
Safi kabisa. Asante Bwana Isa, Allah kulipe kheri. Pia mbele kidogo kuna mzee wetu hapa, Sheikh, assalamu alaikum. Mzee jambo.
Sijambo.
Labda jina kwanza.
Sefu.
Bwana Sefu, labda hutuba leo imegusa kuhusu hija au kuhusu swala au nini? Karibu.
Naona hutuba ya leo iligusi kuhusu marafiki. Juu naona warafiki, pana warafiki wabaya tena miongoni ya wanawake, miongoni ya wanaume pana warafiki wabaya. Sasa kwa hiyo mimi shehe namuungania na hiyo na swali ya kuhusu warafiki, juu pako marafiki mabaya. Ni ukweli juu hiyo hata kwa dada zetu vinaonekana, na kuhusu wa dada zetu na kuhusu warafiki wanaume, inapasha kujua rafiki ni nani. Usiendi ovyo, unapasha kujua nitaenda ni rafiki gani.
Asante ndugu yetu, alhamdulillah. Bila shaka tumesikia rafiki. Labda mbele kidogo hapa kuna mwingine tena. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hebu jina lako nani kwanza jina?
Jina langu Masud.
Bwana Masudi, wewe ni aljamaa katika msikiti wa Khadija bint Khalid am la aima wapi?
Naam.
Wewe unaswali hapa sana?
Anasalia barabara 19.
Ala, labda leo hutuba hapa imegusia nini?
Kwa kweli namuomba kwanza Mungu anisamee kwanza kwa sababu nilikuwa niko kukazi. Sababu anapokuja kusali huku presida akapita kwenye mabarabara njoo akatuzuia. Kwa hilo naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, mimi nimefika hapa nachelewa muda wa kuswali. Naam. Sawa, shukran.
Asante, asante. Bila shaka tumesikia mengi, lakini ndio hivi. Kuna wengine hapa Sheikh. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, jina lako nani jina Sheikh?
Ni Barta Hamidu.
Mashallah, vipi hutuba imegusia nini hutuba?
Kwa kweli hii hutuba ya leo imenifarisha sana.
Aiwa.
Tungekuwa tunapata mashehe kama hawa wanatuelimisha sana sana kwa vijana, tungepata faida sana.
Naam. Bila shaka.
Naam.
Labda shekhe amehutubu kuhusu nini yani?
Nimefika nimechelewa kidogo, ila nimekamata kipindi cha katikati.
Sawa sawa. Kagusia nini?
Akagusia sana sana vijana. Vijana kama tunafata makundi sana, na makundi mara mingi anaduharibu.
Sawa sawa. Ni ukweli.
Ndo mara mingi ndo tunaenda vibaya, tunafuata makundi makundi.
Mashallah. Mashallah. Naam. Naam.
Yani ametuelimisha sana vijana yani.
Allahu Akbar. Asante Sheikh wangu. Bila shaka hapa ndipo mwisho wa kuhojiana, lakini tunasema kwanza subscribe, kisha like, alafu comment ili uwe kwanza kupata vipindi tofauti kupitia Rais TV Nuru ya Uislamu. Lakini pia naona mbele kuna wengine mashekhe zetu nasema shekhe, hapana usifunge bwana. Lazima pia na mimi nije nitoe maoni yangu. Sheikh, asalamu alaikum.
Salamu warahmatullahi.
Sheikh, mjambo.
Alhamdulillah.
Sheikh, jina nani jina lako?
Mimi jina langu Haji Muhammad.
Bwana Haji Muhammad, jambo ya akhi.
Jambo, namshukuru Mola.
Labda hutuba leo mashallah tumepata mengi kuhusu urafiki. Labda na pia unaweza kuongezea moja mbili tatu. Karibu shekhe.
Kwa kweli kijana wetu hutuba yake sahihi kabisa. Wa vijana leo wengi wamepotea, wamefata mkumbo wa kizungu, mkumbo wa dini wameweka chini ya miguu. Lakini kutokana na nini? Na huyo huyo urafiki. Sasa huyo urafiki mbaya unamtuma mtu kupotea na kuharibikiwa. Sasa kumbe ni mtu afanye control kwenye nafsi yake na Akili zake ili apate nini mwisho uliokuwa mzuri. Tizama wazee wetu zamani walikuwa sawa sawa, mpaka leo hata wazee tunao kwa hivi sasa wanajitahidi kwenye dini. Mtu anakuja na kafimbo na kafimbo mpaka msikitini. Lakini wa vijana hivi utakutana leo si Ijumaa, yuko kwenye hafla fulani mjini anakaa tu zake bila wasiwasi. Sasa kwa hivyo kirafiki kibaya kweli kinaharibu jamii. Ni kufanya conseil kabisa familial, kila Muislamu au anafanya ushauri katika nyumba yake na sehemu nyingine, ili tubadilishe jamii ya Kiislamu inshallah.
Alhamdulillah, kwa kweli hapa ndipo mwisho kabisa, kwa sababu muda ndio hivyo. Tunamwomba Allah tujalie kheri. Kikubwa tu tunasema tena comment, halafu na subscribe kama kawaida, ili utapata kabisa vyombo vingi kupitia Rais TV. Tunapatikana Buyenzi 19 21. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.